Fasihi Pita na Kumi.
Well, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Fasihi Media House all the way kutokea YouTube. It's once again unakutana na mimi Zainab Hamis katika Pita na Kumi za Fasihi Media House. Kama tunavyojua always waga nawapitishaga katika mambo 10 ambayo hamuyafahamu, lakini inaweza kuwa pia unaweza kuwa unafahamu, lakini I bet unatakiwa udig kweli inside. As you can see leo niko na kitu kipya kabisa au niko na Pita na Kumi mpya kuhusiana na mtu mmoja tu ambaye ameweza kushika hit kubwa sana hapa Tanzania ama East Africa kwa kutumia nyimbo zake, I mean kutumia lugha ya Kiswahili katika nyimbo zake, even though hana uhalisia au hana uraia wa kutokea nchi yoyote pale ndani ya East Africa. Leo nitakuwa na mzungumzie Sho Madjozi all the way kutokea South Africa. Mwanadada huyu ni mwanadada ambaye ameweza kushika hit sana na currently naweza nikamzungumzia kama mwanadada bora katika tasnia ya music Africa. Though she's doing a rap music ambayo iko na beat ama piano kutokea South Africa. Vitu ambavyo nitaweza kuongelea vya Sho Madjozi siku ya leo nitaongelea vitu ambavyo viko behind her as a singer. Tunazungumzia yeye Sho Madjozi nyuma ya pazia ya yani nyuma ya pazia ya wanamuziki wake, yani uhalisia wake, nikiongelea heritage, jina lake, culture yake pamoja na vitu vingi vingi vingi. Stick na mimi, lakini kabla sijafika huko kote, usisahau kufanya kitu kimoja tu. Hapa chini kuna thumbs up na kuna thumbs down. Basi usisahau kubonyeza ile thumbs up, na pia kuna something red imeandikwa subscribe. I am sure ukibonyeza ile subscribe there is something utagain more and more kila siku. Na pia kuna ile kikengele kimewekwa hapo chini, pia unaweza ukakibonyeza ili kuweza kupata updates ya vitu mbalimbali vinavyotokea katika Fasihi Media House. Chill with me kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Fasihi Pita na Kumi.
Okay, tukianza na kitu cha kwanza tunaanza na history ama identification ya Sho Madjozi. Wengi sidhani kama wanajua Sho Madjozi jina lake la kuzaliwa anaitwa nani na jina la Sho Madjozi limetokea sehemu gani. Well, Sho Madjozi kuanza na kuanza, real name yake kabisa ni Maya Christina Sishavo. Pia Maya huyu Christina Sishavo amezaliwa tarehe 9 Mei mwaka 1902. Mwanadada huyu ni mtoto wa pekee kwa baba na mama yake, nikimaanisha union ya babake na baba na mama yake unampata Maya pekee yake, lakini ana wadogo zake upande wa baba na upande wa mama pia. Heritage kubwa ya Sho Madjozi ni kwamba Sho Madjozi ni mwanadada ambaye tunamuita lugha ya nyepesi tunamuita Afcast, ni mtu ambaye amechanganyika, ambapo mama yake ni raia wa South Africa na babake ni mtu kutoka Sweden. So we say shortly, Sho Madjozi, she is a Swedish by birth. Ni kweli au by descent?
By birth.
By birth ni Swedish, ni Mswedish. Lakini no, by birth ni South Africa, lakini by descent ni Mswedish.
Kazaliwa wapi?
Kazaliwa South Africa.
Okay, by birth in South Africa.
By descent ni Mswedish. Okay, hiyo ni heritage ya Sho Madjozi ambacho ni kitu cha kwanza, na kitu cha pili tunaweza kwenda kuongelea origin ya jina la Sho Madjozi. Tunaweza tukaangalie Maya Christine Sishavo. Ni kitu ambacho you cannot really say kwamba hapo unaweza ukapata Sho Madjozi hata kama ukisema utoe abbreviations za hayo majina au ufanye blending or whatsoever, lakini kiuhalisia kabisa Sho Madjozi ili jina limetokana na inspiration kutoka kwa watu mbalimbali. Wakati Sho Madjozi anakuwa, ilikuwa ni kipindi ambacho South Africa katika channel ya E kutokea South Africa, ile E ndogo, maana kuna E kubwa kutoka Los Angeles Marekani na kuna E ndogo kutoka South Africa. Channel E kwa kuna program moja ilikuwa inaitwa Generations, na mule ndani kulikuwa kuna mhusika mmoja alikuwa anaitwa Vivian Madjozi. So as Sho Madjozi wakati anakuwa, kila mtu akawa anasema kwamba Maya anafanana sana na Vivian Madjozi. So as she grew up akaamua kuchukua jina la Madjozi since ni jina la kiutamaduni zaidi and she loves culture.
Kwa hiyo akaamua kulichukua lile jina na Sho mwenyewe akaamua kudiga anapojua yeye na kuja kutoka na jina Sho. So alichoamua ni kuyaunganisha pamoja akapata jina la Sho Madjozi. So hiyo ni origin fupi sana ya jina la Sho Madjozi, where it came from. Kwa hiyo kwa yoyote aliokuwa anafikiria kwamba since she's from South Africa na tunajua indigenous names yanakuwaga ni mazito kidogo, magumu. Nikitaja hapa jina la Katanga mwenyewe unastuka kwa sababu ni indigenous name. So her name is Maya Christina Sechaba. Sho Madjozi is just something ambayo aliweza kuiblend kutokea katika majina mengine tofauti ya watu ambao ni walimuinspire. Kitu cha tatu kuhusiana na Sho Madjozi, kwa nini Sho Madjozi yuko very fluent kwenye Kiswahili na kwa nini anapenda kutumia lugha ya Kiswahili katika nyimbo zake nyingi? Sitaenda huko kwanza, lakini naanza na kitu kimoja tu kwamba why Sho Madjozi yuko fluent katika Kiswahili. Alihamia nchini Tanzania na baba yake, ambapo aliweza kusoma katika shule ya the International Schools of Tanganyika ambayo iko jijini Dar es Salaam, na hapo ndipo Sho Madjozi alipo graduate primary level yake. So alikaa miaka takriban 6 ama 7 katika nchi ya Tanzania. There it's where ambapo Sho Madjozi aliweza kuexplore herself katika lugha ya Kiswahili, na hapo ndipo Sho Madjozi akawa very fluent. A little bit of a tip ni umbea ambao unaokupa huu sasa. Sho Madjozi wakati yuko Tanzania, it is where alipata first boyfriend na aka have a first kiss.
Okay. Okay, thank you.
Okay, hiyo ni historia tu fupi ya kwamba Kiswahili alikijuaje. So Kiswahili Sho Madjozi alijifunzia wakati yuko Tanzania, lakini baada ya kutokea Tanzania, Sho Madjozi alienda Marekani na baba yake, ambapo huko aliweza kwenda kusoma university katika chuo kilichoitwa the University of Holyland, ambapo kule aliweza kusomea creative writing pamoja na African Science, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana cultural stuffs. So Sho Madjozi aliamua kwenda kudig into African Science ili aweze kujua vitu kadha wa kadha. Okay, kulingana na music anayoifanya, hiki ni kitu ambacho waga najiulizaga sana na watu wengi waga nawaulizaga, kwa nini watoto wa watu wanaohusika na masuala ya dini ndio wanakuwaga wa kwanza kutoka katika ile path ya dini, kwamba wanafanya kile kitu ambacho labda dini haki encourage sana.
Nafikiri ni mtihani ambao Mungu anawapa wazazi wao. Unajua familia ya watoto ni mtihani, so
Definitely. Okay. Sho Madjozi ni mtoto wa pasta kwa wale ambao walikuwa hawajui. Mama yake ni pasta huko nchini South Africa, lakini pia tunaambiwa kabla ya wazazi wake kutengana, Sho Madjozi wazazi wake walikuwa wana own non-governmental organization ambayo ina deal na kusaidia watu kadha wa kadha ambao wanaishi katika maisha magumu. Tukiachana na masuala ya muziki pamoja na heritage yake, Sho Madjozi ni ana kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, lakini kama ni unakuwa ni mtu mzuri sana katika kusikiliza lyrics za nyimbo zake, then utaelewa kwamba Sho Madjozi ni mwandishi mzuri sana, kwa sababu she is also a poetry. I mean a poetess. Sho Madjozi ni mwandishi mzuri sana wa mashairi na ilijulikana kuwa yuko vizuri kwenye mashairi wakati yuko mdogo. Alikuwa na diary yake ambayo alikuwa anapenda sana kuandika mashairi mbalimbali. Then kuna siku moja mama yake akaamua kwenda kuchukua ile diary na kwenda kuiangalia. Then as she read inside, mara kwanza alikuwa suspicious, like why is she holding the diary, kila saa yuko na diary. Akawa anahisi labda mwanae ameshapata some sort called boyfriend, so anaandika secrets mule ndani. Lakini mwisho wa siku mama kuja kuangalia, mwanae anashuka katika rhymes ambazo zinaendana. Tunajua tukiangalia katika mashairi kuna vina, mizani, nini. Kwa akaona mwanae yuko mule mule, akaamua achukue kile kitabu na kwenda kukipeleka katika House of Poems ambayo iko South Africa, na poems zake ziliweza kwenda kuchezwa na hivyo basi ikampa ushindi wa mtu wa kwanza as the best poetess, na akiwa katika umri mdogo sana. Tukiachana na masuala ya uandishi and all that, as we all say kwamba masuala ya entertainment ni kitu ambacho Sho Madjozi anacho from within. Pia tunaambiwa Sho Madjozi ni mtu mzuri sana kwenye masuala ya kudribble mpira. She's a very good ball dancer katika upande wa mpira wa kikapu almaarufu kama mpira wa basketball, ambapo kwa mujibu wa historia yake ni kwamba Sho Madjozi Kwa mujibu wa historia yake kwamba Sho Madjozi alianza kucheza basketball kutokea darasa la 8, la 9 pamoja na la 10. So this is ni kitu ambacho hakiwezi kikatuwekea maswali mengi sana kwa sababu Sho Madjozi amekuwa spotted katika NBA leagues mara kwa mara na kila mwaka lazima aende akahudhurie moja ya michezo ya NBA as National Basketball Association kutokea nchini Marekani. Okay, kitu kingine kuhusiana na Sho Madjozi ambacho watu wakijui ni kwamba she's the best traveler pamoja na multicultural person. Okay, nikiongelea best traveler siongelei wale travelers ambao tunawajua, people who are traveling in time, hapana. Namuongelea traveler as Sho Madjozi ni mtu mkubwa sana katika upande wa kuexplore dunia. Sho Madjozi ni mtu ambaye anapenda sana kutembea katika nchi tofauti tofauti na kujifunza culture tofauti tofauti, lakini kitu ambacho ni unique kuhusiana na huyu mwanadada ni kwamba nchi anazopenda kutembelea nyingi ambazo zina heritage konki ambazo ni Africa. Si mtu wa kutembea sana nchi za nje, it's rarely kuonekana huko, lakini katika nchi za I mean, katika nchi ambazo ziko barani Africa ni mtu ambaye amekuwa akiexplore sana. Nikianza kutaja au nifanye mentioning ya nchi ambazo Sho Madjozi ameweza kwenda, sidhani hata kama cameraman wangu hapo nje ashekunusa. Sho Madjozi, as we all know, kwa mwaka 2016 ndio mwaka ambao alikuja Tanzania. After that, yeye na babake walienda Zimbabwe, wakaenda Ivory Coast, wakaenda Ghana, wakaenda Mali, Malawi, Kenya na kumalizia na nchi ya Senegal before going to United States of America kwenda kumalizia masomo yake ya university. Okay, kitu kingine ambacho watu wengi wakifahamu kuhusiana na Sho Madjozi ni character yake ya kuwa ghost writer. Kuna mtu anajua maana ghost writing hapa?
Yeah, unaandikia watu wengine, right?
Thank you. Where are you?
Unajua ghostwriting kuandika stori za kutisha.
Mama we. Okay, ghostwriter Sho Madjozi alijigundua kuwa ana kipaji cha kuandika nyimbo wakati yuko amebase katika upande wa kuandika poems. So what she did, akawa anapenda sana kuandikia watu lyrics, wasanii mbalimbali, japokuwa katika maisha yake au katika siku zote anazopenda kuelezea iko kitu hakuwahi kumtaja hata msanii mmoja ambaye ashawahi kumwandikia nyimbo. Always anaweka katika blanks ili kuto kujipa ujiko mkubwa sana, and that's something good na mu appreciate katika iko kitu hapo. Lakini kwa mujibu wake ni kwamba ameweza kuandikia wasanii wengi na wakubwa sana kutokea nchi ya South Africa. Okay, na katika kitu kingine ni kwamba tumemwona Sho Madjozi akiwa na weird style ya kuvaa. Hajawahi kuvaa something common ambayo mtu unaweza ukavaa ukasema na muiga Sho Madjozi, nikatoka nje nikaenda nikavaa vile na nikatembea. No, Sho Madjozi ni mtu ambaye ana style ya kipekee kwa sababu watu wengi hawajui ni kwamba Sho Madjozi pia hanaga historia ya kwenda saluni, kwenda kusukwa. She do her braids yeye mwenyewe, na hata nguo zake ni nguo ambazo anashona kulingana na kichwa chake kinamwambia nini, ashone kitu gani na avae kitu gani. Lakini vitu vingi anavyokuwa anafanya ni vitu ambavyo viko inspired with African culture. Yeye culture yoyote atakayoiona mbele yake ya Kiafrika ambayo ni nzuri na imempendeza, she adapts it, anaichukua, then anaenda kuifanyia modification. Na hiko ni kitu ambacho kiliweza kumpa sifa kubwa sana katika kampuni ya Nike, ambapo aliweza kumix the Zulu traditional wear pamoja na Air Force kutokea Nike. Katika Pita na Kumi tutamalizia na ya kumi hii kuhusiana na wimbo wake wa John Cena, kitu ambacho kilimfanya julikane duniani kwa ujumla. Hii nyimbo hakuimba kwa mlengo wa John Cena imfikie, hapana, ila aliimba kutokana na kwamba alikuwa anajaribu kuelezea mtu ambaye anaonyesha mapenzi, lakini huyo mtu anayemwonyeshea mapenzi ni mtu ambaye analeta toughness kama John Cena. So hakutegemea kwamba hata John Cena aliweza kuja kutoa reaction ambayo ilikuwa ni positive reaction katika hii nyimbo. Lakini ni kitu kingine ambacho watu kuweza kukijua ni kwamba John Cena ndio mtu aliyeweza kuja kuitafsiri ile nyimbo, ambapo ni nyimbo ambayo ilimfanya Sho Madjozi apelekwe katika platforms tofauti tofauti duniani za kwenda kuperform, ambayo aliweza kuvunja rekodi ya kwenda kuimba katika platform moja na Queen B mwenyewe Beyonce. Lakini pia iliweza kumpeleka katika reality shows tofauti tofauti na stage show tofauti tofauti ikiwemo ya Keri Hilson.
Kelly Winston kutokea Marekani, ambapo hapo aliweza kufanyia surprise ya kukutana na John Cena mwenyewe, ambapo John Cena yeye ndio aliweza kutoa clarification ama maelezo kuhusiana na nyimbo ya John Cena na ni vipi alivyoweza kuielewa nyimbo hiyo kutoka kwa mwanadada Maya Christina Sishavo kutokea South Africa. Ukiachana na wimbo wa John Cena ambao umeweza kumpa umaarufu, lakini tumeweza kuona wimbo wa Mama Amina ambapo amekuwa featured na mwanamuziki kutoka Tanzania, nikimzungumzia Marioo, ambao wameweza kutoa collaboration kubwa sana. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na hii nyimbo katika behind the scene yake, hapo ndio nikaja kugundua kwamba watu wengi tunaamini wasanii wengi kutoka Tanzania wanaopenda kushirikisha watu kutoka nchi za nje wanafanya hawapi clarification nzuri au kubwa kulingana na, kutokana na nyimbo. Ile nyimbo ya Mama Amina ameweza kuielewa Sho Madjozi na Marioo peke yake, lakini yule mwanadada mwingine mule ndani wakati wa video shooting ndo alikuwa anauliza nini maana ya Mama Amina.
Yeah. Ah, that's funny. Interesting. Yeah.
Okay, kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Pita na Kumi ulikuwa na mimi Zainab Hamis. Endelea kuchillax na endelea kutazama Fasihi Media House kupitia YouTube channel yetu, lakini usisahau kutufuatilia katika social media tofauti tofauti kama vile Instagram @FasihiMediaHouse, Twitter pamoja na Facebook. Usisahau kuleave comment katika kila segment ya Pita na Kumi ili tuweze kujua wapi tuboreshe na wapi tukatishe. Lakini ningeweza kutoa suggestion moja kwa unayetazama sasa hivi, kama unaweza ukaacha comment ya msanii gani ambaye humfahamu na ungependa kufahamu kwa vitu vyake 10, unaweza pia ukaacha comment hapo, then next time tutakuwa na huyo msanii ndani ya Fasihi Media House. Bye bye.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.